Huyo mzee anaitwa Mzee Ponda. Unaona yanayoendelea mtandaoni na jopo lake. Wanaichafua BAKWATA, wana mamlaka gani? Wana ulimi gani? Leo mtu anayesema BAKWATA vibaya, huyu ana roho mbaya na ni mchawi.
Mtazamaji wa Rich Media, sisi hatujafika hapa kwa urahisi. Tumepambana kweli kweli kumpata Sharif Firdaus Al-Kadiri mpaka leo tumempata. Na Sharif, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa muda mfupi ambao tulibahatika kuwa na wewe hapo zamani, watazamaji wa Rich Media wametokea kukupenda kwa dhati ya moyo wao. Tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah, nami ninawapenda wote wanaonipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa kuwa leo tumepata nafasi azimu ya kukupata, kwa maana haikuwa rahisi, maana ulikuwa na mialiko ya hapa na pale, mihadhara na makongamano makubwa. Leo hii watazamaji wa Rich Media, msa bwana, hebu mrudie Sharifu Firdaus Al-Kadiri, kwa maana alituambia mapema kwamba huyu Mange Kimambi anavyoendelea itafika kipindi atapotea, na kweli maneno yako watu leo wanaishi kwa vitendo. Mange hayupo tena kwenye vichwa vya watu vya Watanzania.
Wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi, na sisi Qur'anul Karim inatuambia Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuhukumu. Ndugu zangu, akitukanwa Uislamu umetuelekeza, akitukanwa mama wa mwenzako ndo ametukanwa mama yako. Nirudie, akitukanwa mama wa mwenzako ndo katukanwa mama yako. Kwa hiyo huyu Mange Kimambi na jopo lake ambao walikuwa wanamtukana Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, hakuna aliyokamilika. Vipi umtukane mwanamke mwenzako? Matusi makali. Mwenyezi Mungu tulimshtakia, tumemwomba Allah, kama Mange anavyotukana ni sawa, basi endelea kumbakiza. Tumelia na Allah, tumefunga siku zaidi 21. Hizo dua zote, mpaka ng'ombe tumechinja, mpaka kondoo tumechinja, makafara mazito. Na wallahi visomo ambavyo tumevifanya, kafara ng'ombe unaliona tuliochinja hili, kama mtamsikia Mange, kama mtamsikia Lecho anamtukana rais wetu. Moja ya imani ni kuwa mzalendo. Wewe kijana wa Kitanzania una uzalendo gani? Uzalendo wa kumtukana rais, kuwatukana viongozi? Elewa, ukiwaombea mema viongozi wakineemeka, sisi tutafanyaje? Tutaneemeka. Lakini ukiwaombea viongozi laana, viongozi wakilaanika, sisi tutafanyaje? Tutalaanika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongoza viongozi wetu.
Wanasema ukiua kwa upanga nawe utakufa kwa upanga. Ndio kilichotokea kwa Mange Kimambi.
Tunasema Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuhukumu. Sisi tumemwachia Mwenyezi Mungu, na Allah jicho lake hailali. Allah atahukumu. Tumemshakia Allah. Sisi tunatamani taifa letu liendelee kubaki katika amani, liendelee kubaki katika salama, biaunillahi subhanahu wa subhana. Na haya tunafanya kuiombea nchi yetu ni maagizo. Leo Rich Media niwaombe jambo moja, muelewe. Uislamu unatuambia mnapokuwa watatu, mmoja awe nani? Kiongozi. Leo sisi tunafanya dua, mmeona yaliyotokea. Mufti wetu wa Tanzania Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ametoa tamko misikiti yote, wa baadhi ya swala wafanye kunuti, wafanye dua. Allah ametuneemesha, tupo katika amani. Leo mimi ninaona mtihani, naona ajabu kwa mtu anayekisema chombo cha Uislamu, anayesema BAKWATA vibaya, anayemsema mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Huyo mzee ni kama baba yangu, ni kama mzee wangu. Huyo mzee anaitwa Mzee Ponda. Unaona yanayoendelea mtandaoni na jopo lake, wanaichafua BAKWATA. Wana mamlaka gani? Wana ulimi gani? Hivi amjui kwamba mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana amewaunganisha Waislamu? Amefanya mambo ambayo hakuna mufti aliyewahi kuyafanya katika nchi hii. Mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana amewaunganisha Waislamu. Alipoingia amekuja na kauli mbiu, jitambue, badilika, acha mazoea. Leo mtu anayesema BAKWATA vibaya, huyu ana roho mbaya na ni mchawi. Sisi tunafanya makongamano haya, wallahi bila BAKWATA makongamano haya hayafanyiki. Unajua hilo? Haya makongamano ya mamia ya watu bila BAKWATA, Rich Media hii. Mmemwona Sheikhponda anasema na wakanyaga, anaiponda BAKWATA, anasema BAKWATA sio chombo cha Uislamu.
Na Firdaus, Sheikh Ponda na wenzake sita walifungua kesi katika kituo cha mahakama ya Kisutu na walishinda kesi kwamba BAKWATA sio chombo cha Waislamu wote bali ni sehemu cha Waislamu.
Allahu Akbar. Watuambie sisi Waislamu tuna kiongozi wetu. Kiongozi wetu ni Mufti Abu Bakr bin Zubair bin Ali Mbwana. Na hapa sasa sisi ndio tumefungua ukurasa wa kwanza kusema sisi hatuwezi kubaki kumwona mtu anaiponda BAKWATA. BAKWATA kama we, Allahu Akbar. Hivi Mufti Abu Bakr bin Zubair bin Ali Mbwana aliyafanya wewe uyaoni?
Yapo makubwa
Ameunganisha Uislamu nchi nzima kwa asilimia kubwa sana.
kwa asilimia kubwa sana.
Misikiti mingapi iliyojengwa na BAKWATA? Mashule mangapi yaliyojengwa na BAKWATA? Hatutaki kufarakanishwa. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Hili jopo lake na hawa tutawafanyia dua.
Sasa
Tutawafanyia dua, tutamwomba Allah. Wallahi mimi binafsi siwezi kukubali kuona mtu anasimama anaisema vibaya BAKWATA. BAKWATA si binadamu, wanakosea na kupatia.
ndio.
Haiwezekani sasa wewe uone makosa yao usione mazuri yao.
Sasa Sheikh, kuna mtu akauliza, wanaosema BAKWATA sio chombo cha Kiislamu watuoneshe chombo chao cha Kiislamu.
Ndio tunasubiri watuoneshe. Hawa wametuma, nataka nikupe habari. Na media nyingi zinazowarekodi, zinazorusha, zinazolipamba moto, linalotia firigisu kwamba Waislamu tugombane. Hizi media ni media za hawa wenzetu wanaitwa wa upande wa pili.
Aha.
Hizi ni media za kuchonganisha.
Wao wamepenyeza.
Hamna media ya Kiislamu, hamna media nzuri kama Rich Media iliyoripoti tukio kama lile la kishamba, la kufarakanisha, la kichuki, la roho mbaya. Mwacheni mufti wetu. Mimi sitomfumbia macho, sitoacha kusema wallahi kwa mtu anayesema vibaya BAKWATA. Shekhe, mimi sifanyi makongamano bila mkono wa BAKWATA.
Sasa Sheikh Firdausi, nia na dhati ya Uislamu ni umoja na upendo. Watu ambao wanakataa kuitambua BAKWATA, nia zao ni nini? Kuwagawa Waislamu waingie kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Hatuwezi kukubali sisi, na hiyo ndiyo nia yao. Sisi Waislamu tumetulia. Sisi hatukubali kuchokozeka. Wallahi sisi hatukubali kuchokozeka. We know how to handle our problem. Tunaweza kuyaendo matatizo yetu. Hatukubali kuchokozeka. Leo unataka kutusababisha, unaweza kutusababisha kwamba Sunni asimsalimie Shia, Shia asimsalimie Ibadhi, Ibadhi asimsalimie Kadiria. Sisi namna gani? Hiyo haiwezekani. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Na hii ndivyo mufti wetu anavyotaka.
Na katika kuliweka sawa hilo, kuna chuo kikubwa cha Waislamu kipo Morogoro, Morogoro University of Muslim MUM, ambako BAKWATA imeplay kubwa sana mpaka kujengeka kile chuo.
Shekhe, taasisi ya Uislamu ni BAKWATA. Taasisi zote uje na taasisi yako, chini yetu ni BAKWATA, mwamvuli wetu ni BAKWATA. Nyie ambao hamuitaki BAKWATA, ameni nchi rich. Ambao hamuitaki BAKWATA, baba yangu Sheikh Ponda, sina ulimi wa kuambia maneno mazito, lakini leo nakwambia ndugu zangu, nyie ambao mnaikataa BAKWATA, ameni nchi. Ameni nchi. Nyie wanasheria ambao mnaikataa BAKWATA, mnaitukana BAKWATA, mnasema mufti hamna alichofanya, BAKWATA haina alichofanya, nyie mna roho mbaya. Acheni, ameni nchi. Acheni nchi. Mimi Shekhe, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tutasimama na BAKWATA yetu, tutasimama na mufti wetu. BAKWATA ni chombo cha Uislamu, utake ndivyo, usitake ndivyo.
Bwana Sheikh, haikuwa rahisi kukupata na tumekupata na imani Waislamu wenye nia ya dhati na upendo na Uislamu watakuwa wamekuelewa, kwa maana BAKWATA ni chombo cha Waislamu, ni taasisi ya Kiislamu, inapaswa kutunzwa na kuheshimiwa kama ambavyo inapaswa iheshimike.
Na hapa tumeanza, hii ni mwanzo. Mashehe wote wa wilaya, mashehe wa mkoa na matumaini walivyokuwa na mapenzi na mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, hatuwezi kuwa kinyonge sisi.
Bwana Sheikh, tukushukuru sana.
Madai wahadhiri hawezi kuwa kimya kwa mtu ambaye atakayekuja kuifanya BAKWATA kwamba ni chombo, si chombo cha Uislamu. Tutadili naye.
Bwana Sheikh, tukushukuru sana.
Asante.